Majimbo yote 10 tumehitimisha mchakato wa kura maoni jana, kwa maana kwamba jimbo la Rorya pamoja na jimbo la Bunda vijijini. Sasa mchakato ulikuwa ni mzuri sana, umeenda vizuri kabisa, mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana, wanachama wameitikia kwa kiasi kikubwa sana. Na mimi niseme tu niwaambie kwamba kati ya kipindi ambacho mkoa wa Mara tunaenda kupita katika kipindi ambacho ni kizuri na tunagombea wazuri kuliko kipindi chochote kile ni katika kipindi hiki cha 2020. Kwa Musoma mjini tulikuwa na wagombea watatu. Aliyeshinda kura ya maoni kwa Musoma mjini, jimbo la Musoma mjini, anaitwa Julius Mwita ambaye ameshinda zaidi ya 90%. Kwa Tarime mjini tulikuwa na mgombea mmoja ambaye ni Esther Matiko, lakini kwa mwitikio kama kwa mkutano mkuu aliyeshinda kura ya maoni pale ni Esther Matiko kwa Tarime mjini. Kwa Tarime vijijini ni John Wegesa Heche. Kwa Rorya ni Ezekia Gibogo Wenje. Kwa Tarime mjini tayari. Kwa Rorya nimesema ni Ezekia Wenje, Bunda mjini ni Esther Blaya, alafu Butiama ni Marwa Marato. Bunda vijijini aliyeshinda pale anaitwa Mwita Megabe. Mwibara aliyeshinda anaitwa Mtamwega Vedastus. Musoma vijijini ni Clarence Tungaraza Njugu, na jimbo la mwisho Serengeti aliyeshinda kwa kishindo ni Catherine Ruge. Mnakumbuka kuna majina hapa ambayo niliyoyataja. Mtu kama katika bunge lililoisha na ubunge kama Esther Matiko alikuwa ni mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ataendelea na jimbo lake. Tarime vijijini hali kadhalika John Heche alikuwa mbunge, hali kadhalika Rorya Ezekiel Wenje alikuwa katika bunge lililoisha. Bunda mjini Esther Blaya alikuwa ni mbunge, na bado Serengeti alikuwa Catherine Ruge alikuwa ni mbunge wa viti maalum, sasa amepata jimbo. Kwa hiyo kwa hao wote niliowataja sio kwamba ndio wagombea rasmi, na nasema kwa maana kwamba kwa level ya mkoa kwamba hawa ndio wagombea wetu, lakini bado tutasubiri kamati kuu iweze kutuambia kwamba nani watakuwa wagombea, lakini naamini kwamba kwa mchakato uliofanyika kwa mkoa wa Mara sitegemei kwamba wanaweza kuturudisha tofauti na hapo. Wakileta vyovyote tutakubali kwa sababu ndio katiba inavyosema, lakini tumejitahidi kufuata taratibu na kanuni zote kama mkoa kuhakikisha kwamba hawa wanaweza kupatikana na hawa ndio waliweza kupatikana. Sasa tumemaliza mchakato wetu wa awali. Nimesema kwamba tunasubiria kamati kuu iweze kusema. Ikishaleta majina haya, kama mkoa tulichojipanga ni kuhakikisha kwamba tutawaita wagombea wote ambao watakuwa wameteuliwa na kamati kuu. Pamoja na kuwa mgombea atakuwa na malengo yake, mission na vision yake ya kushinda uchaguzi. Lakini sisi kama chama mkoa bado hata sisi tutakuwa na mission na vision. Kwa tutawaita wote wagombea wote, tutakaa nao kama mkoa, wabunge wote watakuwa wameteuliwa na chama, tutakaa nao kama chama mkoa na kuelekeza kwamba kama chama nini tunakuhitaji kwa ajili ya kushinda uchaguzi huu. Kwa hiyo naamini kwamba vision zetu na mission zetu kama mkoa na wagombea tukiziweka pamoja, tutakubaliana kwamba tunaweza tukashinda uchaguzi wa wabunge katika majimbo yote 10. Na naamini kwamba huu ndio mwaka ambao tutafanya wanda katika mkoa wa Mara, na naamini hata chama kinalijua hilo. Hata mkono wa kulia wanajua kwamba ni nini ambacho tutaenda kukifanya kwenye uchaguzi huu.